Naam, shalom shalom, mpendwa mtazamaji popote ulipo, na kusalimu katika jina tukufu la Yesu Kristo. Mimi ni mkufunzi mchungaji Chris Israel wa kanisa la EGC kituo cha Matumaini. Unatazama kipindi cha Ni Asubuhi Yangu hapa Hallel TV. Nimshukuru Mungu na nikuletee kipindi cha leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, ninamwombea baraka na neema na utukufu wako juu ya maisha yake kwa jina tukufu la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Yeremia sura ya 29, Yeremia sura yake ya 29 na ule mstari wa 11. Bwana anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Baba anasema, kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Nataka niongee kitu na wewe siku ya asubuhi yako na siku yako ya leo. Bwana amenituma nikwambie kwamba anajua mawazo anayotuwazia. Anajua mawazo anayokuwazia wewe. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu, haijalishi unapita kwenye vifungo vya familia, haijalishi ulizaliwa kwenye familia maskini, ulizaliwa kwenye familia dhaifu, ulitoka kwenye familia ambayo hakuna hata mkuu wa darasa, ulitoka kwenye familia ambayo hakuna hata mtu aliye na chochote, yani umetoka kwenye mazingira magumu. Bwana amenituma nikwambie anajua mawazo anayotuwazia. Nataka nikwambie unayetazama kwamba Mungu hajawahi kumwazia mwanadamu yeyote mambo mabaya hata siku moja. Ni wanadamu ndio huwa wanatuwazia mabaya, ni shetani ndio huwa anatuwazia mabaya. Wanadamu wanapokuwazia mabaya, Mungu anasema anakuwazia mema. Wakati wanadamu wanatuwazia kufa, Mungu anatuwazia uzima. Wakati wanadamu wanatuwazia magonjwa, Mungu anatuwazia uponyaji. Wakati wanadamu wanatuwazia kufilisika, Mungu anatuwazia kupiga hatua kwenda mbele. Wakati wanadamu wanatuwazia mateso, Mungu anatuwazia ushindi. Na hii ndio maana nimekuja kukutia moyo nikwambie, kwenye biashara yako Mungu anakuwazia mema, kwenye kazi ya mikono yako Mungu anakuwazia mema, kwenye kila chochote utakachokifanya siku ya leo, tembea na hili neno, amini kwamba Mungu anasema nayajua mawazo ninayowazia, si mawazo mabaya. Mungu hajawahi kutuwazia mabaya, Mungu anatuwazia mema kila leo. Ni maadui ndio wao wanatuwazia mabaya, na mimi nataka niseme hivi kwamba mawazo ya wanadamu hayatakuwa na nguvu juu yako tangu sasa, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kufeli. Tembea na hili neno kwamba Mungu anatuwazia mema. Ninabariki maisha yako siku ya leo, mawazo ya Mungu yakatimie kwenye maisha yako, mawazo ya wanadamu yasikamilike kabisa. Mungu akuwazie mema. Chochote ambacho Mungu amekuwazia kizuri kitokee katika jina la Yesu Kristo, kionekane kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayesimama ili kuzuia baraka za Mungu siku ya leo juu ya maisha yako asionekane kabisa. Mungu ampotezee mbali katika jina la Yesu Kristo. Na ibariki siku yako. Mungu akuinue, Mungu akubariki. Mungu anakuwazia mema, usiogope. Ikiwa ni kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono, kwenye familia, Mungu anakuwazia mema. Mungu anawazia mema watoto wako, watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anamwazia mema mume wako, atafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anamwazia mema mke wako, katika jina la Yesu Kristo atafanikiwa, na utaona baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu ali hai, nasema asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Ninamwombea baraka, neema na kibali. Chochote ulichomwazia Bwana kizuri kikamilike kwake na kitokee kwake katika jina tukufu la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, amen. Asubuhi yako ibarikiwe na siku yako ibarikiwe. Mungu anakuwazia mema. Tembea katika ushindi, amen.